Hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Uvira tumekutana na msemaji wa Jenerali Rene Itongwa, tena katibu wake binafsi, kuzungumzia kuhusu milioni 4 dola za Kimarekani ambazo serikali inatenga kwa ajili ya wazalendo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali imetangaza kwamba kila mwezi wanatoa milioni 4 kwa wazalendo kuwapa kama vile mutisha, kama vile kiinua mgongo, ili wawe na nguvu na juhudi za kufanya kazi kwenye mashamba ya vita. Na katika mikoa yote ya mashariki ambako kuna kuwepo na misukosuko dhahidi ni mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Ila taarifa tulizonazo ni kwamba pesa hizo Kivu Kaskazini hawazinufaiki zaidi, ila ni pesa ambazo zinakuja Kivu Kusini. Je, wazalendo Kivu Kusini wakoje wanaopata hizo pesa milioni 4 zinawasaidia nini? Ndio maana tumemwalika hapa msemaji wa Jenerali Rene kuzungumza naye mawili matatu. Ujambo,
Jambo ndugu mtangazaji, Mimi naitwa Patrick Biramirwa, niko msemaji wa kijeshi ya wazalendo MPLC bar FPLC, tena katibu wa pekee wa General Rene Itongwa Luondo Mkandama mchama cha MPLC bar FPLC.
kwa majina?
Nashukuru sana kukutanana na wewe kwa siku ya leo ndugu mtangazaji.
Naona unapendeza pendeza leo kabisa. Ndo milioni 4 hizo dola za Kimarekani mnazopewa na serikali kila mwezi?
Sio hivyo ndugu mtangazaji, kupendeza ni kawaida sababu tuko nyumbani tunasaidiwa hata na wengine tu watu kawaida, lakini sasa tunataka kutoa huzuni yetu na lalamiko yetu kulingana na hii ujumbe ya serikali ambayo inasema kwamba kila mwisho ya mwezi inatoa dola karibuni milioni 4 kwa kusaidia sisi wazalendo huku mashariki ya DRC.
Na sio karibuni, kwa mujibu wa serikali ni dola milioni 4 na machenga kule.
Sasa sisi hizo dola milioni 4 hatuzioni. Baada ya kupokea ile mwezi moja ile dola 325, hadi sasa hatujaona tena hata ingine senti moja kutoka kwa serikali kama vile sabuni. Na mbele ya hapo tulikaa miezi mingi sana hatupati chochote. Alafu alipotupatia hiyo tukawa na matumaini ya kwamba inatakwa kila mwezi tuwe tunapata hiyo sabuni, na sisi kulingana na kazi tulijitolea kushika silaha makusudi tutetee nchi wa nchi ya Rwanda.
Unataka kusema kwamba ujumbe wa waziri wa fedha Doudou Fwamba kusema kwamba hizo pesa wanazitoa ni ujumbe wa uongo, sababu imehalalishwa pia hata na waziri wa ulinzi wa Defense Nationale.
Kivu Kusini, Mwenga, Fizi, Uvira, Shabunda ni kama vile uongo, sababu sisi huku tunapigana miezi, nimekwambia tangu ile tulipata ile dola 325 hadi hivi hatujawahi ona tena ingine senti moja kutoka kwa serikali. Kwanza tuna njaa, bila kula tunaumia, hatuna dawa, yani tunateseka, mvua inatupiga, hatuna hata koti za baridi za mvua hatuna. Sasa ikiwa kweli serikali inatoa hizo pesa, ni wajibu wa serikali ijue ni wapi hizi pesa zinakokuliwa. Kama zinakuliwa miongoni mwa wakuu wa moja wa serikali huko Kinshasa, aidha kama ni kungazi ya jimbo, aidha kama ni kungazi ya 33e region militaire, ni lazima komanda region auliziwe wapi kwenye hizo pesa ziko zinaenda, kwa sababu sisi kama vile wazalendo huku Kivu Kusini hatuzipati.
Lakini tangazo ya waziri ilikuwa wazi, mnaweza kufikiria 33e region tuseme ni bure tu, kwamba ni pesa ambazo zinapewa mikononi mwa wazalendo kupitia kitengo cha RAD.
Sasa ni hivyo sasa, kama kinaenda kwenye kitengo, kama wanapewa hizo pesa kwenye kitengo cha RAD, ni wajibu sasa wa serikali waende waulize RAD, sikiliza malalamiko ya wazalendo, pesa zinaenda wapi? Wakikuja hapa huku Kivu Kusini, Uvira, Fizi, Mwenga, watuulize sisi, tutasema wazi hatujaona pesa.
Na hatujapokea hizo pesa. Kama ni wakuu wa RAD ndo wanapewa hizo pesa, ina maana ni wao ndo wanazikula, sio sisi, sababu sisi tuna
Hangaika vipi na wakati viongozi wenu wamoja kwenye mahotuba walisema kwamba serikali inatulea vizuri, tunapata kila kitu. Kwa leo Tshisekedi anatupatia kila kitu, tunapata sabuni, tunapata chakula, hakuna mzalendo tena wa kuweka bariera, hakuna mzalendo tumuone tena kupora, hakuna mzalendo tumuone tena huku na kule, sababu serikali inatulea vizuri. Nafikiri yale malezi yako ndani ya hiyo 4 millions, kisha leo mseme kwamba hampati chochote, mnajipinga.
Nafikiri sisi wazalendo tuna moyo wa shukurani kwa rais. Kwanza alichokifanya kututoa maguguni na kutuweka tuwe jeshi la akiba la serikali, tupiganishe adui pamoja na jeshi la taifa. Sasa na hilo ni jambo ambalo tunaweza sema anatulea. Kwa kweli tulipoona ile dola 325 tukaanza sema kweli hapa malezi yameanza. Nafikiri ni miongoni mwa hiyo hotuba. Sasa kwa sasa hivi tunaona kama vile mambo yanabadilika tena. Ndio kwa maana sisi tunaomba kwa serikali, ikiwa kweli najua hizi pesa anazitoa, aende kwa kitengo cha RAD. Kama ni RAD ndo anapewa hizi pesa, aende aulize RAD pesa ambazo ziko zinatoa kwa kulisha wakongomani, wapate sabuni, wapate godio, wapate chochote kile, ziko zinaenda wapi? Maana kule kwenye mafront huko tunateseka sana, wanajeshi wanagonjwa, hakuna dawa, njaa iko nyingi, mvua tunanyeshewa nje, hata bashe hatuna. Kwa hiyo tuko tunapata msaada ile kidogo kidogo kwa wadhamini wa raia, maana uzalendo huko mbalimbali. Kuna mzalendo anashikia silaha na mwingine anashikia silaha. Sasa tunapopewa hiyo ndio tunajisaidia, lakini kutoka kwa serikali tangu tupate ile dola 325 hadi sasa, ndugu mtangazaji, hatujapata ingine assistance yote ile kutoka kwa government. Kwa hiyo tunamsihi sana rais wa nchi gisi alivyotukamata na consideration, na ni mzalendo, afuatilie hizi pesa. Ni pesa nyingi sana ambazo zinaweza zikatufalia na sisi tujue ni wapi kwenye ziko zinaenda, lakini kwetu sisi hatuzioni.
Kwa kumaliza,
Kwa kumaliza, ninaomba wenzetu wazalendo tusichoke na tusilaha kwa sababu ya pesa. Tulishika silaha kwa upendo wa nchi yetu, kuna nchi inavamiwa na hatuna ingine nchi badala ya hii Kongo, hatuna ingine nchi. Kwa hiyo tukazane, tushikamane, tusichoke. Tunaamini kwamba rais wa nchi atatukumbuka na kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo hii yote inayofanyika itafika mwisho.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Nakushukuru na mimi ndugu mtangazaji.
Shukrani.
Asante.